Mtazamaji, karibu kwenye Gospel Sound ya Mikono Salama Online TV. Lakini kitu kizuri kabisa, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza basi kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa Mikono Salama. Mimi naitwa Henrietta Katula na Mungu akubariki sana. Endelea kusalia hapo polipo, nitakaporejea hapa nitakwambia kwa siku ya leo tupo na nani hapa.
Dunia, dunia, dunia imepambwa, dunia, dunia, dunia imepambwa.
Mtazamaji, kama nilivyokuambia, na kwa siku ya leo tupo na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anapatikana hapa hapa mkoani Dodoma, anafanya vizuri kabisa na nyimbo zake zinabariki. Anaitwa Sara Maginga, ndo ambaye basi nitapiga naye story mbili tatu hapa na utapata kufahamu mengi sana kuhusiana na huduma yake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, nimefurahi sana leo kukuona.
Amina, amina.
Karibu sana.
Asante.
Pengine sasa mtazamaji angependa kufahamu Sara Maginga ni nani, umeolewa, una familia, unafanya nini na vitu vingine kama hivyo. Karibu.
Amina. Sara Maginga ni mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na nimeolewa. Amina.
Amina. Una watoto wangapi mtumishi?
Bado sijabarikiwa kupata watoto. Yeah.
Na huduma ya uimbaji umeianza lini?
Huduma ya uimbaji nilianza mwaka 2019 hadi sasa naendelea kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Na kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka wewe ukaingia kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili? Tukiangalia bado wewe kijana, na kijana anakuwa na mambo mengi sana ya kufanya. Sasa wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia mpaka ukajiingiza kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili? Karibu.
Asante. Kitu ambacho kilinivutia ni kwamba niliamua kwamba kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Nikaamua kwamba kuwapelekea watu neno la Mungu kwa njia ya uimbaji ili waweze kuokoka wamjue Yesu. Amen.
Na mpaka sasa una album ngapi ambazo tayari umekwisha kuzitoa?
Mpaka sasa na album moja ambayo inaitwa Dunia Imepambwa, ndio inayofanya vizuri sana kwa sasa.
Na ndani ya Dunia Imepambwa sasa kuna nyimbo ngapi? Tukiachana na huo wimbo wa Dunia Imepambwa.
Ndani ya Dunia Imepambwa kuna nyimbo 6. Acha Nikusifu, Jipeleleze na nyinginezo nyingi zipo.
Kwa nini Dunia Imepambwa? Kuna kitu gani humo ndani? Mbona mimi nikiangalia naona tu dunia ya kawaida, ha? Alafu una wimbo ambao tayari umeutoa unamwambia mtazamaji kwamba dunia imepambwa. Hivi hiyo ndani ya Dunia Imepambwa kuna kitu gani hapo hasa mtazamaji angependa kufahamu? Karibu.
Asante. Ndani ya Dunia Imepambwa, unajua dunia ina mambo mengi na wengi wanafata sana dunia. Hasa vijana wamependa sana dunia, wamesahau kwamba kuna Mungu na wengine wanasema ya kwamba hakuna Mungu. Ndio maana kwamba nikaamua kutengeneza huo wimbo kwamba ili uweze kuwakumbusha ya kwamba dunia inapita na baada ya kupita dunia ni hukumu. Kwa hiyo kwamba ndio maana nikatengeneza hiyo Dunia Imepambwa ili waweze kuamka, wasifate dunia ili wamfate Mungu.
Amina. Na ndani sasa hiyo albamu yako ya wimbo wa Dunia Imepambwa, kuna wimbo mwingine ambao umeimba ni mzuri, binafsi mwenyewe pia niliusikiliza, Jipeleleze. Wakati unaandika huu wimbo wa Jipeleleze ilikuwaje na ulikuwa unafikiria kitu gani mpaka ukaamua kuandika wimbo wa Jipeleleze? Karibu.
Amina. Niliandika wimbo Jipeleleze kwa sababu watu wengi tunamtumikia Mungu lakini bado tunafanya maovu. Sasa tunafanya maovu huku tunamtumikia Mungu, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo ni lazima tujipeleleze kwanza kisha tumtumikie Mungu. Unaweza ukawa unamtumikia Mungu lakini mwisho wa siku ukaenda jehanamu. Umeona? Kwa hiyo sasa ili usiende jehanamu ni bora umtumikie Mungu ukiwa katika haki na ukiwa msafi katika Kristo. Amen.
Amina. Na wakati wewe unaandika nyimbo zako huwa unaandika mwenyewe bila shaka, si ndio?
Amina.
Ya, na wakati sasa wa kuandika nyimbo zako, pale unapotunga nyimbo zako, huwa unazingatia vitu gani hasa? Maana nyimbo zako zimebeba ujumbe mzito, ukiangalia Dunia Imepambwa pamoja na huo Jipeleleze, lakini pia na hizo nyimbo zingine. Huwa unazingatia vitu gani wakati wa kuandika nyimbo zako?
Amina. Kitu ambacho nazingatia kwenye kuandika nyimbo, cha kwanza namuomba Mungu anisaidie ili anipe ujumbe ambao utawafikia watu, utamfikia kila mmoja. Na kitu kingine maombi. Maombi, nafanya maombi ili Mungu aweze kunisaidia niweze kufanya vizuri kwenye huo wimbo.
Na umeniambia kwamba huduma ya uimbaji umeanza mwaka 2019, ni juzi juzi tu hapa, sio mbali sana.
Ndio, yeah. Amina. Amina.
Hivi mara ya kwanza kuingia studio kwenda kurekodi wimbo wako wa kwanza, hali ilikuwaje?
Amina. Mara ya kwanza kuingia studio, nilionekana kama mshamba fulani kwa sababu sijawahi kuingia. Namshukuru Mungu Niliweza kufanya vizuri. Amen.
Haukuogopa ogopa nini ile maproducer nini?
Hapana, sikuogopa.
Maana wanasemaga kwamba maproducer wanakuwa wakali, wanawafokea sana. Wewe kwako ilikuwaje?
Kwa mara ya kwanza ni lazima nielekezwe kwa sababu nilikuwa sifahamu na nilikuwa mpole tu. Sikujua kama ni mkali au vipi kwa sababu nilikuwa nimeamua kufanya kitu fulani. Yeah.
Na nilikuwa nataka kumuuliza nini? Kevi kaondoka eh? Ngoja tuangalie maswali.
Mungu wangu.
Tunaendelea, acha hivyo. Na katika nyimbo zako zote sita ambazo tayari umekwisha kuzitoa, ni wimbo gani sasa ambao umemshiriki? Kuna wimbo wote ambao umemshirikisha mwimbaji wote wa nyimbo za Injili katika nyimbo zako zote sita ambazo tayari umewahi kuzitoa?
Katika nyimbo zangu hapana, sijamshirikisha mwimbaji yoyote. Nimeimba mimi mwenyewe tu.
Kwa nini hujamshirikisha mwimbaji yoyote na umeshatoa nyimbo nyingi sana, nyimbo sita ni nyingi? Kwa nini hujamshirikisha mwimbaji yoyote?
Hapana, sio kwa nini, nilitamani nimshirikishe lakini sikufanikiwa kumpata. Yeah, ndio maana ikawa ngumu kidogo.
Kazi zako nani ambaye anakusimamia? Kazi zako yani zinasimamiwa na nani?
Kazi zangu mimi nasimamiwa na baba yangu wa kiroho. Ndo anayenipa ushauri, ananiombea, nafanya vizuri. Amen.
Amina. Na hivi sasa tunavyozungumza hapa na mtazamaji atarajie kitu gani kipya kutoka kwako?
Kitu kipya kutoka kwangu, kuna wimbo ambao nimefanya na Emmanuel Mgogo. Ndio hicho kitu ambacho nimekiandaa kwa ajili ya mtazamaji anayenitazama, kitakapokuwa tayari atakipata.
Hivyo basi mtazamaji ategemee wimbo mzuri kabisa kutoka kwa Sara pamoja na Emmanuel Mgogo.
Amina.
Wakati upo kwenye process za kufanya collab na Emmanuel Mgogo, Emmanuel Mgogo ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye tayari amekwisha kutoka, wengi wanamfahamu.
Yeah.
Sasa ni changamoto zipi ambazo ulikutana nazo wakati unamtafuta Mgogo ili ukafanya naye collab? Karibu.
Changamoto nilizokutana nazo namna ya kumpata ilikuwa ni ngumu kidogo, lakini namshukuru Mungu niliweza kumpata na nikafanya naye collab.
Amina. Na mbali na uimbaji wa nyimbo za Injili unajishughulisha na nini hasa?
Mbali na nyimbo za Injili najishughulisha, mimi ni mfanyabiashara. Najua katika uimbaji lazima uwe na hela. Bila pesa huwezi kuwa mwimbaji. Na wengi wanatamani kuimba, ndio maana wanashindwa kwa sababu hawana pesa. Yeah.
Umeanza huduma ya uimbaji mwaka 2019, ni takriban kama miaka miwili mitatu hivi, si ndio?
Yeah.
Yeah, sasa ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye huduma yako kiujumla?
Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi, ni nyingi sana, lakini namshukuru Mungu anaweza kuniwezesha.
Na mtazamaji ambaye anakutizama kwa sasa akitaka kukualika sasa ukahudumu kwenye mikutano, kwenye semina, kwenye makongamano, anakupata vipi?
Yule ambaye atapenda kunialika kwenye mikutano, niko tayari kwenye mikutano, kwenye semina, kwenye ibada za kawaida kanisani, ananipata kwa namba 0765 910 21. Pia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Facebook, Instagram, ninapatikana kwa jina la Sara Maginga. Amen.
Amina, asante sana. Mimi nikushukuru sana kwa siku ya leo, tumepata nafasi nzuri kabisa ya kuzungumza nawe. Mungu akubariki sana.
Amina, na mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya kunipa kibali ya kuweza kupata nafasi katika kipindi hiki. Amen.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amen.
Okay, mtazamaji, huyo alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, anafahamika kwa jina la Sara Maginga, anapatikana hapa hapa Dodoma. Kama ulivyomsikia, basi amezungumza mengi sana kuhusiana na huduma yake. Mungu akubariki sana, lakini kitu kizuri kabisa usiache kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu kutoka hapa Mikono Salama. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Nerita Katula na uwe na wakati mwema.